Unastahili Mungu mwenye nguvu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Baba wa rehema, Unastahili Baba we,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Mungu mwenye nguvu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili Baba we,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya neema na kibali ambacho umenipa. Si kwamba ninastahili ama ni bora kuliko wengine, bali ni kwa neema yako imekupendeza nikapate kupeana neno lako Bwana. Mimi ni mwanadamu, ni chombo tu. Pasipo Roho wako hakuna ninaloliweza Bwana. Nami natumai Roho wako yuko pamoja nami. Tawala kinywa changu na mawazo yangu Bwana. Chochote nitakachonena Bwana, wacha kikaguse nafsi ya mtu mahali hapa Bwana. Baba, tukapate kupona na tukapate kuinuliwa na neno lako. Na ni katika jina lako kuu la Yesu Kristo nimeomba tena kuamini. Amen. Salimia jirani yako kwa niaba yangu. Mwambie akaribie katika ibada. Amina. Mwambie ni Jumapili ya mwisho ya mwaka huu, tunaenda mwaka mwingine, ama nimekosea? Ehe. Jumapili ya mwisho ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wameenda mbele za haki, wengine ni wagonjwa, wengine hata hawajitambui wala hawajijui, wengine wamepanga mambo maovu, lakini Yesu amekupa neema ya pekee ya wewe kuwa katika ibada hii. Amekupa neema ya pekee ya kuona siku ya leo. Kwa hivyo mpigie Yesu makofi, ni kwa ajili ya neema ambayo amekupa. Mwambie tu Bwana asante. Leo ni kwa ajili, ni ibada za kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kumwambia Bwana asante kwa yale mema yote amekutendea. Umevuka milima na mabonde, umepitia changamoto zote za wanadamu za kila aina, lakini amekutia nguvu ya wewe kuweza kufika siku ya leo. Unatabasamu kwa sababu Yesu amekuwa pamoja na wewe. Pigia Bwana makofi. Kwa majina yangu ni Mama Teresia Samba, nimeokoka, ninampenda Yesu, yeye ni mwema kwangu. Na siko peke yangu, niko na mwenzangu na nimebarikiwa tu na watoto. Amina. Amenipa hiyo neema na namshukuru Bwana kwa kila jambo. Nataka tu kupeana ujumbe, si ujumbe wangu, ni ujumbe wa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine huwa Bwana ananishangaza kwa sababu huwa anakuandaa hata kabla ya siku ifike, huwa anakuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kuongea maneno ambayo tumeyahubiri, tukayahubiri, tuliyavalia njuga, tukayahubiri, panda shuka, tukaenda, tukazunguka kila mahali tukihubiri injili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwa mitandao bado tuko na injili, tunazidi kuihubiri injili kwa TikTok. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Tunaambiwa, mzungu anasema charity begins at home. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ili kwamba tuweze kupata kibali cha kuhubiri kule nje, lazima sisi tuwe mfano bora wa kile tunachokihubiria. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe hypocrites. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hypocrite ni yule anahubiri kitu ambacho hakifanyi yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Twataka tuwe mfano bora katika kile tunachonena ama kukihubiri, kiwe ndicho wewe unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba hata unapohubiria mtu akiona mtazamo wako anajua kweli huyu kunaye roho ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunatambulika jinsi tunavyovaa, jinsi tunavyojiweka, jinsi tunavyoongea, jinsi tunavyofanya matendo kule nje. Hivyo ndivyo inavyotakikana, vile unavyofanya katika nyumba ya Bwana, vile unavyohubiri na kule nje uwe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata japo uko peke yako katika rumi yako ama katika nyumba yako, utende kile ambacho unachokihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Utende lile jambo ambalo unalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumekuwa watu ambao hatueleweki, tumekuwa mafisadi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahubiri, tunapeana maji, lakini sisi tunalevya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapeana neno, lakini sisi wenyewe hatuenendi kupitia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niongee maneno ambayo ujitafakari wewe mwenyewe katika ile injili ulihubiri tangia umeokoka na mahali umefikia. Je, katika yale yote umehubiri, je, unayatenda bado ama ulienda mbele na ukarudi nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukae wewe mwenyewe ujitafakari, kama mimi pia nimejitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopewa huo ujumbe nilijipiga screening mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilijifanya x-ray mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikatambua hata mimi neno hili linanikata. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari lile neno ambalo umehubiri katika hii madhabahu tangia uanze kusimama katika madhabahu hii. Ni nini umekitamka katika madhabahu hii? Na ni nini umekihubiri wewe? Na kama umekihubiri, je, umesimama na ule msimamo ambao ulisimama nao mbele za watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tumekeuka sheria ya Bwana. Tumeenda kinyume na neno la Mungu ambalo tulilolihubiri. Tukaanza kufuata tamaa za dunia hii. Tukaenda tukajiona, kumbe sisi ni warembo, acha turudi nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Methali 11 mstari wa 6.
Kitabu ni cha Methali mlango wa 11 mstari wa 6 inasema, haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe.
Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haki yako, kile ambacho umekuwa ukifanya kitakuokoa wewe. Lakini kama uko wewe ni mfitini, unajua mfitini ni mtu aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Anaongea na Karabu vizuri, tunaelewana, lakini nikienda kwa Eric naenda naongea kinyume na vile nimeongea na nani? Na Karabu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawagonganisha hao watu wawili. Hivyo ndivyo mfitini alivyo. Sasa leo nimesimama nimehubiri injili ya Bwana, nimeenda kule nje nafanya kinyume na kile nilichokihubiri. Si mimi ni mfitini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunalifitini neno la Mungu. Mchungaji anasimama anahubiri injili katika kila sehemu, amezunguka na hata kwa mitandao anahubiri ile injili, Lakini watu wanapoangalia hapa ndani wanaona kinyume na kile mchungaji anahubiri. Hatumfitini. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa hiyo 11, turudi nyuma mstari wa 3 hapo juu.
Kitabu ni Methali mlango wa 11 mstari wa 3. Inasema, ukamilifu wao wenye haki utawaongoza, bali ukaidi wao wenye fitina utawaangamiza.
Ukamilifu wao wenye haki utawaongoza, bali ukaidi wao wenye fitina utawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukaidi ni nini? Nani anajua maana ya kukaidi? Aniambie chap chap, tuhubiri sote pamoja. Ukaidi ni nini? Mkaidi ni yule mtu unamwambia ukweli, anasikia na anaona kama wewe unaona amekubaliana na wewe, lakini atakapoondoka pale anaikaidi kile ambacho mmeongea. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kinyume. Ndipo huo mstari unasema ukamilifu wao wenye haki utawaongoza, bali ukaidi wa wenye fitina utaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa wewe ni mfitini wa neno la Mungu, utaangamia mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika ninapoangalia kusanyiko hili, wale wengi ambao tulioanza na wao hawako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukikutana nao kule nje, yale wanayoyafanya ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Walienda wakakaidi lile neno ambalo wao walihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kinyume, nao wanaangamia polepole, wameangamia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wamerudi nyuma katika neno la Mungu, wanatenda mambo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye ni mwenye haki, enenda katika kweli na haki, ndipo Bwana atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hukaa na watu waaminifu, watu wanaoenenda katika neno la. Wewe unajua kusengenya ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Usiingie katika masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kwamba ninapaswa kuvaa na kujistiri mwili wangu vizuri. Jisitiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika 10, hapo hapo 10, Methali 10 mstari wa 8.
Kitabu ni cha Methali mlango wa 10 mstari wa 8. Inasema, aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapopanda hapa na maneno mengi, lakini bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Upumbavu uko ndani mwako. Una maneno mengi lakini una upumbavu ndani mwako. Hautaenda mbali mpendwa. Heri uwe wa maneno machache na uitende haki ya Mungu na uende katika uelekevu wa Mungu, uende katika njia inayompendeza nani? Impendeze nani? Yesu. Mwenye akili anapokea agizo. Kwa sababu gani? Akipokea lile agizo, hilo agizo litamwongoza kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposikiza neno la Mungu na kulitii, japo huwa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jambo labda ambalo umelizoea ama umekuwa addicted kwa kitu, ama jambo ambalo umelizoea sana umekuwa addicted, kuliacha huwa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini palipo na Roho Mtakatifu na kuomba kwetu na kumwambia Bwana tuwezeshe na utusaidie kusonga mbele, utafanya nini? Utasonga mbele. Kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anayetusaidia kuacha yaliyo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo yanayomuasi Mungu, Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Maana pasipo Roho wa Mungu hakuna wewe mwanadamu unaloliweza. Bwana Yesu asifiwe.
Kuacha manguo na vitamu vitamu vya dunia hii sio rahisi mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapoingia Roho wa Mungu na kuchukua nafasi, anakuambia mwanangu acha. Mpendwa, utatii. Using'ang'ane na mtu ambaye hataki kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwache wakati wake ukifika, Bwana atamnyorosha mwenyewe. Wakati unapolikaidi neno la Mungu, utapitia changamoto. Haswa hatari kwa yule amesikia na masikio yake na akanena na kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa uligeuzie mgongo uende na yako. Mpendwa, shetani atakupiga viboko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tujaribu sana. Maana mimi nikitafakari mahali Mungu amenitoa, mahali amenitoa, zile vitu ambazo nilikuwa so addicted to them, Mungu alinisaidia kuondoka mahali pale. Saa zingine changamoto zinakupiga, unatamani kurudi wapi? Unasema jamani, mimi nimekaa tu hapa kwa nyumba, watu wanaserebuka huko, wanaruka ruka, wanapiga mbili tatu choma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakaa tu mshamba mshamba hapa, Nimenyoa nywele nakaa mshamba. Wenzangu Krismasi unaona watu wamesonga manywele pink, red, blue, green, zimefika huku matakoni hata zataka kuburuta chini. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaangalia hivi nasikia kusikitika. Lakini laiti Roho wa Mungu asipokaa ndani mwako, utavutiwa na zile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Utatamani na wewe kuwa kama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumepata neema ya kipekee, tuitunze wapendwa. Tusiwe watu tunahubiri injili na huku tunaonekana vingine wapi? Nje. Uko ofisini umeshambua matoke. Si unajua ukishambua mateke mikono inakuwa meusi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wenzako amechonga kucha, zimechorwa vizuri, zinakaa vizuri. Mikono yao ni soft. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuangalia unasema, mbona nimekaa mshamba mshamba hivi na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kutamani vile vitu mpendwa. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa hiyo tamaa hata katika nafsi yako, kwa sababu wengine wanatamani kwa kuona. Haezi kukuambia, lakini anakaa anaangalia, anatamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukatae neno ambalo tumekwisha lihubiri, tusiliekee mgongo, tusonge nalo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimeletewa marinda ya wamama katika njozi, nimelala. Wiki hii kabla nje nipigiwe simu niambiwe leo mwanangu utashikilia ibada ya kwanza. Nikaletewa marinda mazuri sana ya linen, mazuri sana. Yamewekwa kwa zile stand zile, yamepangwa na mengine yakawa yamepangwa upande huu. Nikawa naongoleshwa jinsi ya marinda ambayo tunapaswa kuvaa sisi wamama. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ambayo hatupasi kuvaa. Mojawapo nikaletewa ni skati, alafu imeunganishwa huko, alafu huku kuko wazi, alafu ni hapa matiti, yani imeficha tu matiti tu hapa, lakini huku kuko wazi. Sinafikiri mmeziona hizo nguo. Hizo hizo wazijua majina vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikashangaa, lakini nimekaa nikatafakari, nikasema hili ni vazi la utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa mama ama kwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapohubiri mambo ya ndoa hapa, Bwana Yesu asifiwe, na wewe kwa nyumba yako kuna shida, jua mpendwa, unaikaidi amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya ambacho hakifanani na hili neno la Mungu, Jua kwamba unaenda kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua una shida. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika ndoa, unafanya mke wako unampatia emotional torture. Unajua emotional torture ni nini? Ni yule mtu anatenda yale mambo, unajua mke wangu hapendi ABCD. Lakini kwa sababu wewe ni kichwa na ni mwanaume, unaendelea kutenda yale maovu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba ninamkwaza mke wangu, lakini unayarudia ukiyarudia. Bwana Yesu asifiwe. Amekuongelesha, amekuongelesha mpaka amefika mwisho hasemi tena. Inaitwa emotional torture. Na wacha nikwambie athari za emotional torture. Akija akifika amenyamaza kimya, unaenda unarudi kuchelewa, hasemi. Unafanya chenye anafanya, hasemi. Kila unachosema ni sawa. Mpendwa, ajua hapo ndoa iliisha kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Jua ndoa iliisha kitambo. Mko kwa sababu ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Penda sana kufanya kile ambacho unachokihubiri katika madhabahu. Kwa sababu wapendwa, madhabahu inaua. Ujumbe huu nilikuja nikausikia, sitataja jina, Lakini pale tulipokuwa kitambo niliusikia huko jinsi madhabahu inavyoua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati unapohubiri Injili na ufanyi wama ukaenda, unajua shetani ni very smart guy. Very handsome. Hakuna vile utakataa. Anakutaimia miaka 10, umeenda na wokovu wako mpaka miaka 10. Umeanza kupungukiwa katika roho, na yeye anakuja. Anakuambia, vipi? Waonaje? Bwana Yesu asifiwe. Anakurudisha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa kitabu kingine, Yeremia 2 mstari wa 3 na mstari wa 19. Taruka. Yeremia 2 mstari wa 3. Ngoja nifike kwanza. Yeremia.
2:3.
Yes.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 2 mstari wa 3 inasema, Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake, wote watakaomla watakuwa na hatia. Uovu utawajilia, asema Bwana.
Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakaomula watakuwa na hatia, uovu utawajilia, asema Bwana. Soma na 19.
19 inasema, uovu wako mwenyewe utakurudi, maasi yako yatakukaripia. Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana, Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe. Uovu wako mwenyewe utakurudi, maasi yako yatakukaripia, ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona, wakati unapohubiri watu wanasikiza neno lako, alafu uje urudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ulikuwa unawahubiria Injili, hawa watarudi kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wataanza kukuuliza yale mambo ulikuwa unawahubiri ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa ni uchungu sana, uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuangalie sana, kwa sababu hofu ya Mungu ikutoka ndani mwako. Ndio pasa hapo huo mstari hapo chini unasema Kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana wa majeshi. Wakati Roho wa Mungu anapotoweka ndani mwako, hofu ya Mungu inatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa uko katika present, katika ibada zote, ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, unaanza kurusha mikono. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kurusha mikono. Si lazima niende katika ibada. Sio lazima. Nimepata kibarua cha juu juu, acha nikapige kibarua changu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu imetoweka wapi? Ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Yeremia 3 mstari wa 11.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 3 mstari ni wa 11. Inasema, Bwana akaniambia, Israeli mwenye kuasi amejionyesha kuwa mwenye haki kuliko Yuda mwenye hiana. Endelea.
Endelea.
12.
Mpaka 13.
12. Enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi, e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana. Sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana. Sitashika hasira hata milele. Mstari wa 13. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana. Sitakutizama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana. Sitashika hasira hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema na sisi, anasema na mimi na wewe. Hebu tafakari mahali umerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Watu walitangaza injili ya marembo, watu wamerudi kwa marembo. Bwana Yesu asifiwe. Wanavaa nguo za ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatenda mambo machafu ndani ya nyumba ya Mungu. Leo niko hapa ninakwambia mpendwa, kama ninavyojiambia mimi, hebu tafakari uovu wako, kwa sababu Bwana anasema nini? Mimi ni mwenye rehema, sitakukasirikia. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia na masikio yetu, marembo yamenenwa hapa. Sitaki hata kukurudia, hata sikutaka kukurudia hivyo vifungo na sitaki, kwa sababu ni injili, hakuna ambaye asiyeijua. Bwana Yesu asifiwe. Tulirudi, hata mimi nilikuja nikafuga nywele mpaka nikaanza kushika pisi, kama mliniona hapa juzi juzi tu. Bwana Yesu asifiwe. Najifariji sisongi. Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa zenyewe mpaka nikaanza kushika pisi juzi juzi tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikija kanisani nabandika kitambaa, lakini kwa sababu watu wamenyolewa, wameondolewa hofu ya Mungu, sasa wanakuja vichwa viwazi na nywele zao, waonyeshe kwamba sisi ndo tu. Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, sitachelewa kwa sababu naona maajabu Bwana akimulika. Oh, nimulikie, nimulikie, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikie, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho wa Mungu anapokaa ndani mwako, Bwana anamulika. Bwana anatenda mambo makuu ya ajabu. Wakati utakapopiga magoti na kumwita Yesu, anajibu maombi yako. Hata kama Umesongwa na hali ya aina gani, jaribu hata kama ni chembe cha haradali kuitenda ile haki ya Kristo ambayo umeisikia wewe. Wacha ile haki ikuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Tulirudi kwenye tamaa, tukaanza kutamani mimi nikiwa mmojawapo, sitasema ya mtu, mimi mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwa ninaenda mahali ninasema, lakini kwa nini ninafanya hivi? Sinamwaibisha hata babangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana niko sambamba na yeye kwa TikTok tunahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watu waje wanione nimehubiri marembo, wajua pale unaweza jificha, hakuna mtu atakuona. Bwana Yesu asifiwe. Nimehubiri Injili, lakini watu wakija wakiangalia video zangu huko nyuma wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayetoka hapa shina la Bombolulu, kuwa tofauti mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Walitambulika. Kina Petro walitambulika. Kunena kwao, kutembea kwao, kuongea kwao, walijulikana hawa ni wa Yesu. Kwa hivyo tufuate mfano wa baba yetu wa kiroho. Tuenende vile anavyofundisha, na sisi hata tukionekana wanasema kweli yule mzee amesimama imara. Kweli yule mzee amehubiri Injili. Charity begins at home. Hilo ndo nimeanza nalo. Charity begins at, and opportunity never comes on a silver plate. Haviji tu rahisi rahisi. Majibu ya maombi hayaji rahisi rahisi. Uponyaji hauji rahisi rahisi. Wewe bado kama umeshikilia mambo kama haya, jua mambo na magonjwa kwa nyumba hayataisha. Mikosi na visirani havitaisha. Na utakuwa unakimbia kila mara unahitaji maombi. Lakini wakati unaposimama katika haki ya Mungu, unakuwa na ujasiri wa kufunga na kuomba wewe mwenyewe na kukemea na zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo simama wewe mwenyewe. Twende kwa Petero wa kwanza. Ona saa zangu zimeisha. Petero wa kwanza 3 kuanzia 1 mpaka 5.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa kwanza. Nasema, kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Twende pole pole. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi makanisa mtiini Kristo, ili kwamba wapo wasioamini kule nje wavutwe na mwenendo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea na kanisa. Ni sisi tufanye nini? Tutii Kristo, ili watu kule nje wauone ule utakatifu ndani mwetu, wavutwe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale matendo wavutwe ndani ya wokovu. Endelea mstari wa pili.
Mstari wa pili nasema, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu.
Wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu.
Mstari wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Mstari wa 4, bali uwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Mstari wa 5, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Amen, achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bali kuwe utu wa moyoni usionekane. Basi kama hamtambui ama kama hujajua, mtu yoyote anayeweka marembo Anayevaa mavazi haya ya ajabu ajabu, kitu cha kwanza huwa ana kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ana kiburi, ana wivu, kwa sababu hataki kumwona mwenzake amefanya kitu na yeye anataka kufanya. Ndio vitu vinafuatana na hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mambo mengi yanafuatana na hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaambiwa tufanye nini? Tujipambe kama wanawake watakatifu wa zamani. Makanisa ya zamani walikuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanavaa manguo marefu kama magunia, wanajifunika. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanavaa vizuri. Utu wa ndani, upendo, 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 upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na upendo wa kweli. Kama nampenda Mama Ezekiel, nimpende kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Niache chuchuchuchu nyingi. Nipache kumchukia. Unajua kuna mtu anaweza kukuona tu na akakuchukia jinsi ulivyovaa. Anakuchukia bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na watu wenye utu mzuri, moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho Yesu anachokiangalia. Haangalii hii juu, anaangalia kuanzia ndani. Na unajua ndani kukiwa kusafi, hata nje kunakuwa kusafi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi kubali nyumba yako ndani iko very smart, alafu huku nje manyasi yamefika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utafyeka zile nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jinsi moyo wako ulivyo ndivyo unavyokutangaza nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama mwenzako amekujibu vibaya, hebu kaa utafakari. Bwana Yesu asifiwe. Umsamehe kitu ya kwanza. Ongea naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hasira itutoke ndani mwetu. Hata kama mtu amekurekebisha jambo, usikasirike. Kuwa na upendo, utu wa ndani, unyenyekevu na upole. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo sio rahisi, ni inagharimu mkono wa Mungu kufika viwango kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha mwisho, Isaya 3:16.
Kitabu ni cha Isaya mlango wa 3 mstari ni wa 16. Inasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua.
Kuna mahali umeruka. Kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa
Umeruka? Acha nirudie. Isaya, kitabu ni Isaya mlango wa 10, Isaya mlango wa 3 mstari wa 16. Inasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu zao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni binti Sayuni ambaye amemwasi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa ana kiburi. Na ukiendelea kusoma hapo utaona marembo yote yametajwa. Endelea hiyo Isaya 3 kuanzia hapo kwenda chini, hapo huo mstari tumesoma kwenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka certificate zimetajwa hapo ndani. Vihandbag hivi vidogo vidogo hivi vimetajwa. Vioo vidogo vile tunaekanga kwa handbag tukijiangalia niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Vimetajwa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kinakutawala. Na kuna methali inasema kiburi hutangulia maanguko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuangalie sana kile tunachokihubiri. Na wewe mtazamaji unayeniangalia, ikiwa unahubiri Injili, hubiri Injili. Wacha kusema lazima wamama wakuwe smart, wamama watengeneze nywele. Nywele zinatoka kuzimu, lipstick zinatoka kuzimu, vipuli vinatoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingiza miungu ndani ya kanisa.
Kunakuwa na confusion katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe, tufieke huo uchafu, tubaki kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Japo si rahisi, tujaribu. Mwambie Yesu akuwezeshe. Mwambie Roho Mtakatifu akukemee kuanzia asubuhi. Wewe omba, nikemee Bwana. Hata ukivaa nguo iko na makwapa wazi, usikie tu siko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ujihisi tu hii hainistahili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unatoka kanisani, huku nje unaonekana tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwaibisha hata baba yetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwaibisha Yesu. Tumekuwa na mijadala mingi kwa ajili ya nyumba ya Mungu kanisani, yani yale mambo yanayotajwa. Mavazi ya wamama yanaibisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka nichukie, lakini mimi nasema ule ukweli ambao nimeambiwa niseme na nani? Na mimi na we. Bwana Yesu asifiwe. Turudie upendo ule wa kwanza ambao tulianza nao wokovu, tukaacha vyo, turudi huko. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa tunafanya nini? Tunampendeza Yesu. Na wakati kutakapokuwa na utakatifu, tutakapomwita Yesu anaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Wagonjwa watapona, watu watafunguliwa vifungo na tutakuwa huru. Shetani hatakuwa na njia ya kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumemfungulia mlango sisi wenyewe. Amepata nini? Mlango. Kuanzia ndani ya nyumba zetu. Huko tumefungua milango mpaka kufikia ndani ya kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Umemkasirikia mke wako, huongei naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umekasirikiana na mwenzako, alafu unakuja kanisani. Unakuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize tu, unakuja kufanya nini? Kwa sababu unaambiwa hata sadaka iache kwa madhabahu, wewe utengeneze kwanza, ndio ipate kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sinasema ni neno la Mungu limetuambia hivyo. Sasa ikiwa mwenzako ana neno juu yako, nenda ukatengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huo ni mlango tu shetani atakuwa anapitia hapo: magonjwa, mikosi, visirani, ufukara. Haswa ufukara. Kwanza ndoa ikiwa na shida, ufukara ndio unaotawala. Wacha niwaambie tu ukweli wapendwa. Ufukara ndio unaotawala. Na nawaambia tu mambo ambayo mimi mwenyewe nimeyapitia. Ufukara. Ufukara. Unapata pesa lakini unafanya tu 1 2 3, unaanza kwani nimeibiwa wapi? Kwani nimepoteza pesa mimi? Kwani hizi pesa zimeisha vipi? 10,000 siku 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Sikudanganyi. Ni nani hajapitia hilo jambo? Ni nani hajapitia? Unaanza kufikiria ni wapi nimepotezea pesa mimi. Unaanza kufikiria nilinunua kitu fulani, nilinunua kitu fulani, nikafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ufukara unaingia ndani. Lakini watu ambao wana amani wamepata neema. Si mnamwona mamangu ameng'ara? Mama pastor ameng'aa na babangu pia ameng'aa. Neema zinashuka. Mimi wanawaangalia tu. Mimi hata umwambia tu Mamanga Jerry, hivi jamani huwa mnasikia hii injili babangu anahubiri pale kanisani? Wewe kama mzee, huwa mnaisikia kweli, mnaifuatilia? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfuate yani vile anavyoenenda. Siku hizi ikifika saa 12, piga kona anaingia kwake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukweli, saa 12 ikifika amebeba bagi lake kwa nyumba ya, anaenda kwa mama, anaenda kunywa chai nyumbani kwake. Tubadilike wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mke wako anapika chai jioni kila siku.
Mdalasini, hakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Fika nyumbani kwa muda unaofaa, ukunywe chai, upumzike kidogo, upewe sapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni makwazo kabiliana nayo, kama ni kelele za mke wako kabiliana nazo. Usifikirie kujificha hapa, utoke nyumbani saa 4, hapa kanisani saa 3, saa 4, saa 4:30 ndio unafika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Watoto hawakujui. Watoto wanakuwa na tabia za ajabu. Unaanza kulaumu nani? Mama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaona Harold wangu napita mahali wamefikia stage mbaya hatari. Na Rozi wanahitaji baba karibu, akiongea ameongea, akikanyaga amekanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuangalie wapendwa. Kwanza mambo na masaa yanakwazanga wa mama. Nasema uongo? Bwana Yesu asifiwe. Fika nyumbani mapema, jua tabia za watoto wako, kula na watoto wako kwa meza, utawajua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe kwa hayo. Acha tufunge hilo neno. Tusimame tuombe. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, tawala Yesu moyoni mwangu, tawala Yesu moyoni mwangu.
Karibu Yesu moyoni mwangu. Baba tawala moyoni mwangu.
Anza kusema jambo, jitafakari tu mpendwa.
Karibu Yesu moyoni mwangu.
Ukamwambia Bwana kurehemu. Anasema yeye hata kuonea hasira, ni mpole, mwingi mwenye rehema, naye atakurehemu katika kila jambo.
Karibu Yesu moyoni mwangu.
Atakurehemu hata yale yote umetenda kinyume, naye atakusamehe. Asante Baba wa mbinguni, naja mbele zako Baba wa mbinguni. Mimi ni chombo kidhaifu, naja kwako kama chombo kilichovunjika. Hakika Baba tumerudi nyuma Baba, nimerudi nyuma Mungu wa mbinguni. Neno lako Bwana tumelikaidi kwa njia nyingi. Baba ninatubu asubuhi ya leo, naomba msamaha wako Bwana, ukanisamehe Yesu, ukanitakase, ukanioshe na damu yako Bwana. Nataka kuwa chombo kinachopendeza machoni pako. Nataka kuvaa vazi la utakatifu Bwana. Ondoa tamaa ya vitu vya dunia hii Bwana. Ondoa tamaa za mwili Yesu. Ukanivike kutamani neno lako Bwana. Ukanivike kutamani utakatifu wako Bwana. Na utakatifu kaniongoze kusonga mbele. Neno lako Bwana likawe ngao yangu Bwana. Wewe ukawe kimbilio langu katika maisha yangu yote Bwana. Maana Baba umenitoa mbali. Umenitoa mahali pachafu Baba. Umenitoa katika bonde la mauti. Oh Baba ukanirehemu. Ukaona Baba ninafaa. Ukaniosha tena Baba. Oh Yesu nisamehe. Naomba utakaso wako Baba. Naomba rehema zako Baba. Oh Yesu, naomba rehema zako Baba. Oh Baba nisaidie. Baba nishike mkono nisonge mbele na neno lako. Oh bali nilikupotea Baba, ukanizidi kunikemea na kunirudisha katika njia zako. Oh Baba, asante kwa neno lako. Asante Baba kwa kunirudi na neno lako Baba. Oh Yesu nakushukuru. Ninasema ni asante Baba. Asante kwa neema yako Baba.
Maana hakika imekupendeza wewe. Utukufu na heshima ninakurudishia wewe. Kumbuka watoto wako mahali hapa Bwana. Huenda Baba tumelikaidi neno lako. Oh Baba, tukaliwekea mgongo. Baba, turegeshe tena Baba. Turehemu tena Baba, utusamee. Baba, tusamee kwa matendo yetu Baba. Naomba rehema zako Baba. Rehemu kila nafsi Mungu wa mbinguni. Tunakuja kwako Baba, tunanyenyekea. Tunakuja vyombo vilivyovunjika Baba. Wewe ukiwa mfinyanzi Baba, tufinyange tena upya. Na utukufu Baba ukakurudie wewe. Tutakapoinuka tena na ujasiri Baba, sifa tutakurudishia wewe. Na ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba tena kuamini. Asante Yesu.
Haleluya.